Kokasa? Kokasa? Kongoi missing.
Haya, niko na kijana hapa.
Haya, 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 haya. Mheshimiwa Rais, nikukaribishe nyumbani. Karibu nyumbani na ujisikie uko nyumbani. Mheshimiwa Rais, nianzie kwa kusema asante. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, hii shida ya maji imetutatiza sana. Last year mwezi wa 4 kulikuwa na cattle rustling ya maji hapa Mogotio na Eldama Ravine, Mheshimiwa Rais. Tukakimbia kwako na Sirma ukatusaidia na maji, ndio tumekuwa na hii last mile ya Chemosusu. Asante kwa ukarimu yako. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa ile mpango umetupangia Mogotio ya kutuwekea nyumba za affordable housing. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa soko ya Mogotio ambayo inaendelea. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa ile barabara tulianzisha ya Mogotio kwenda Kisanana. Ingawaje kuna changamoto, contractor hajatoka kwa site, na nikushukuru unapotafuta pesa ya kumaliza hiyo barabara. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa ile pesa uliniwekea kwa budget kupitia kwa chairman Ndindi Nyoro ya Mogotio Livestock Institute. Nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa ile pesa uliniwekea kwa budget kupitia kwa chairman wako, pesa ya Mogotio hospitali ikuwe level 5. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa land registry umeniwekea Mogotio, pesa tu kidogo ya kumaliza ya kujenga nyumba, alafu tusonge mbele, nitakuomba. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa Huduma Center naeka Mogotio, na nimekuomba pesa kidogo tu kama waziri wa Baringo ya kumaliza hiyo Huduma Center ya Mogotio. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa Industrial Park, Aggregation Park na governor wetu ambaye iko Kimosa inaendelea. Na kushukuru sana kwa ICT Optic Fiber imefika Mogotio. Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia ulikuwa mkarimu ukasaidia mtoto wetu akawa waziri miaka 7. We don't take for granted. Asante sana Rais. Nikushukuru sana Rais, sababu hii safari tumetembea, nimekueleza shida ya stima na nimekusumbua sana. Nilikuwa nakusumbua na uoga kama rais, lakini sasa Mheshimiwa Rais, kama waziri wetu wa Baringo, nitakupeleka na mbio kubwa zaidi kwa mambo ya stima. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa pesa umeniwekea kwa Mogotio ya Mogotio Sports Academy na stadium pale Mogotio ambayo umeniwekea kwa budget. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa Rais, nikuombe tu kidogo kwa masaa machache juu nimeshukuru kwa yale. Mheshimiwa Rais, unaona hii barabara inatoka Muserechi hapo, inatoka Noyuet, inapita hapa Muserechi, inaingia hapa, inatokea Salga. Nikuombe Mheshimiwa, hii barabara iweze kwenda hivi. Mheshimiwa Rais, najua huna pesa lakini nakuomba ikuwe kwa akili na plan. Kuna barabara Mheshimiwa Rais inatoka Emining ikuje ipite Sageri penye ulipewa mate ya kwanza. Hiyo mzee mwenye alikupea mate anapita anakwama bado. Ipande Kiplombe itokee Solian pande ile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna ile barabara yako ya Poror Sirwo Ochi huko juu. Mheshimiwa Rais, kuna ile ingine ya kuanzia Kisanana mpaka Arabal. Pole pole na plani yako kama waziri wetu wa barabara utaangalia hiyo maneno. Mheshimiwa Rais, nikimalizia kwa haraka sana. Nikimalizia kwa haraka sana Mheshimiwa Rais, nikuambie kwamba sisi kama watu ya Mogotio tuko na changamoto, lakini wewe utatembea na sisi kama waziri wetu, na nakushukuru kuja mara kwa mara, na Mogotio ni hapo kwa boda. Na juu hii shule ya Sageri, hii shule ya Muserechi umepea basi, iko na shule ingine next across the road inaitwa Lombogishu. Iko hapo across inaitwa Lombogishu. Tore basi takichek Your Excellency. Korok. Ya mwisho, Your Excellency na Mheshimiwa Sirma tulikuwa tumepanga tutakuambia. Hii center yetu ya Muserei na ingine inaitwa Noiwe kule Mogotio inalowanga maji sababu ya drainage. Hii Muserechi na ile ya Noiwe ututumie watu ya Kena watutengenezee galvas na drainage iache kuingia kwa maduka ya watu hapa Muserechi na pale Noiwe kule Mogotio. Asante sana Rais. Ako nipo mwisho Your Excellency. Kokichomun kit agenge. Tugenechu komi tiondo nekuren cherengesiet, mangen kingen. Ko cherengesiet ko lizard. Ko ndainam kotutiab lizard, kotil kotutiet akomete kotutiet akolabat. Kong'et bichu bo Kenya Your Excellency, konamin kotutiet imetechi kotutiet akilabat korutu kotutiet.
Maneno Kiborek amesema.
Amesema tunajenga soko ya milioni 50 pale Mogotio. Na sio Mogotio peke yake. Tunajenga soko ingine Sageri ya milioni 50 na soko ingine 8 ya milioni 500 Baringo County. Nyinyi mnanielewa? Tumeweka pesa milioni 800 ya hapa stima. Tumepanga mambo ile yote, mmesikia huyu kijana akiongea. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, hata kama ilikuwa wewe, hiyo mambo yote amesema iko kwa budget, angepiga no ama angepiga yes? Sasa si ndio alipiga yes? Nyinyi mnataka mtu iko maneno hiyo yote imewekwa kwa budget apige no? Kwani yeye ni kumbavu? Na mimi nataka niwaambie watu wa Baringo na niwaambie wa Kenya, wale wabunge walipiga yes bunge ndio mashujaa wa taifa hii, mtakuja kugundua, kwa sababu wamepiga ili tuweze kukusanya pesa. Mumeniambia hapa mnataka barabara, si ndio? Ya ile ya kutoka pale Poror kwenda Oji kuteremka. Mlimeniambia mnataka barabara ya kutoka Naiwet hapa ikate hapa ipitie Musereji iende wapi? Rongai. Si mmeniambia? Tulikuwa tumeweka 130 billion ya mambo ya barabara na huyu chairman. Wewe chairman kuja hapa. Huyu kijana huyu. Huyu kijana ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Tulikuwa tumeweka 130 billion ya mambo ya barabara ya Kenya. Sasa kwa sababu ya ile kisirani na fitina iliwekwa, sasa tumepunguza, imekuja 60 billion. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, hii barabara mnataka nijenge, mtatoa wapi pesa? Kwa sababu nimesikia mtu mwingine hapa ameniambia enda kopa hiyo pesa, alafu utume utafute grace period ya 10 years, wacha mtu mwingine akuja asumbuke. Sasa sikizeni nyinyi, kuna mwingine alifanya hiyo mapema, kwa sababu saa hizi, mnanisikia? Saa hizi ile madeni ilichukuliwa huko, saa ya kulipa ni saa hii. Sasa ndio mnaona mimi nang'ang'ana 1.1.